Ni nani aliyenigusa?
Yesu aravuga ngo: "Ninde ankozeko?"
Basi watu wote walipokana,
Abantu bose bamwihakanye.
Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusongasonga.
Nabo baramubaza ati: "Abantu ni benshi kandi bariko baratugunda."
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Aravuga ngo hari umuntu ankozeko ko hari ubushobozi bumvuyemwo.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka,
Rero ujya mukobwa, uwo mukobwa amaze kubona ko adashoboye kwinyegeza, aza ajugumira,
akaanguka mbele yake,
apfukama imbere yiwe,
akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
aramubwira impamvu amukozeko n'ibyamubayeko byose.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako na amani.
Aramubwira ati: "Ukwizera kwawe." Uwo mwanya aramubwira ati: "Mwana wanje, ukwizera kwawe kuragukijije, genda amahoro."
Amen. Tupigie Yesu Kristo makofi.
Reka dukomere amashyi Umwami wacu Yesu Kristo.
Tunajifunza wiki la imani.
Turi mu gihe turiko turiga, ni ukwezi ko kwiga ukwizera.
Na imani maana yake ni nini?
None ukwizera ni iki?
Ni kutegemea kitu usichokiona na macho, lakini unaamini kwamba siku moja utakipata.
Ni ukwizera ibitagaragara, ibitaboneka, ko umunsi umwe uzobibona.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Ni kuishi maisha ya kuona ya kwamba hauna jawabu ya hicho kitu unachohitaji.
Ubaho uvuga ngo simbona amahirwe y'ico kintu ndiko ico kintu nkeneye,
Ni kuishi unasema ya kwamba sioni msaada mahali utatoka.
Ti simbona ubutabazi aho buzova,
Lakini kwa imani ulio nayo kwa Mungu
ariko bw'ukwizera ufitiye Imana yawe,
unasema niko na Mungu atanisaidia.
uvuga ngo ndafise Imana izomfasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Imani ni nini?
Ukwizera ni iki?
Ni kuishi kwa njia ya matumaini pekee.
Ni ukubaho mu nzira y'ivyizigiro byonyene.
Na matumaini yanatoka wapi?
None ivyizigiro biva hehe?
Ni kwa sababu katika maisha yako unajua kuna Mungu unayetembea na yeye.
Nuko mu buzima bwawe umenya ko hari Imana mugendana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unajua kuna Mungu nyuma yako,
Mu gihe umenye ko hari Imana inyuma yawe,
hata kama vitu vimekutisha na kukutia woga,
naho ibintu biba byaguteye ubwoba no kugukanga,
lazima utakuwa na imani ya kwamba utavuka.
Ni ngombwa ucugira ukwizera yuko uzojabuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Naomba mniangalie huku mbele tafadhali.
Ndashaka ko mundaba, ndabinginze.
Sitaki mtu aongee na mtu tafadhali, nawaomba.
Sinkeneye ko umuntu avugana n'uwundi, ndabasaba.
Ni mimi ninaongea na wewe.
Ni je ndiko ndavugana nawe.
Na wewe ongea na mimi.
Nawe ganira nanje.
Huyu ni muda wa kusikiliza kile Mungu anachosema kwa ajili yako.
Ni umwanya wo kumviriza icyo Imana ivugana nawe.
Imani maana yake ni nini?
Ukwizera ni iki?
Ni kuwa hauna kitu,
Ni ukubaho ata kintu ufise,
ni kuona hauna njia,
ni ukubona ko ata nzira ufise,
ni kuishi bila matumaini, lakini una imani ya kwamba niko na Mungu atanishindia tu.
ni kuba ata vyizigiro, ariko ukagira ivyizigiro ko ndafise Imana izoneshereza.
Unaenda mahali usipojua, lakini una imani, unasema kwa imani ninajua nitafika huko tu.
Ukagenda aho utazi, ukavuga ngo ndizera kubw'ukwizera ko nzoshika.
Waliotoka ushago na waliotoka nchi zingine,
Abavuye ruguru n'abavuye mu bindi bihugu,
wengi walikuja Nairobi hawajui wataanzia wapi,
na benshi baje Nairobi batazi iyo bazohera,
lakini walikuwa tu na imani na kusema Mungu atanisaidia.
bari bafise ukwizera bavuga ngo Imana izodufasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa una Mungu katika maisha yako,
Rero umaze kugira Imana mu buzima bwawe,
hapo ndipo imani inaanza kufanya kazi katika maisha yako,
aho rero ni ukwizera guca gutangurira gukora akazi mu buzima bwawe,
kwa sababu yale usiyoyaona na macho,
kuko bijya utabonesha amaso yawe,
hapo ndipo Mungu anaanza kufanya kazi, unaona tu mambo yakitokea.
aho ni Imana itangura gukora akazi, ukabona ibitanguye kugaragara.
Tuseme amena.
Tuvuge ngo amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndiyo maana ndani ya Mungu kuna furaha,
Nico gituma mu Mana hariho umunezero.
kwa sababu ndani ya Mungu hatuishi kwa kile tunachoona,
Rero mu Mana ntitubaho ku bigaragara,
lakini tunaishi kwa Mungu tunayemwamini.
ariko tubaye kubw'Imana twizeye.
Hata huyu Mungu mwenyewe haonekani.
N'Imana nyene ntiboneka.
Kuna wakati nakuaga niko hapa naomba,
Hari igihe mba rero ndiko ndasenga,
roho ingine inaniambia sasa huku unafanya nini?
imuni bagati: "None wewe Qu'est-ce que tu es en train de faire? Gukora iki?
Unaita vitu vyenye hauoni.
Uriko uhamagara ibintu bitaboneka.
Unasema unaomba Mungu mwenye hauoni.
Uriko urasenga Imana utabona.
Unaomba Mungu mwenye hausikii na yeye akijibu akisema nimesikia.
Uriko usenga Imana utarumva ijwi ryayo ikubwira ngo numvise.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mtu anaomba,
Hari igihe umuntu asenga,
yani mpaka unatoka haujasikia hata Mungu akisema nime, yani kwa yani ni kwa ndio maana walisema ni imani tu kabisa.
nico gituma bavuze ngo kwizera, kuko hari igihe usenga ukavaho nta n'ijwi wumvise ati nakumvise mwana wanje.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Sasa wacha tuangalie habari za huyu msichana, huyu mwanamke.
Reka rero turabe inkuru z'uyu mwigeme.
Huyu mwanamke aliishi akiwa na maradhi,
Uyu mwigeme yabayeho afise ingwara.
na huyu mwanamke alijaribu kutumia mbinu anazoona zinazowezekana
Yaragerageje gukoresha uburyo bwose bushoboka bufatika
ili akaweze kupata matibabu ya ugonjwa wake.
kugira ngo aronke umuti w'ingwara yiwe.
Na Biblia inasema alitokwa na damu muda wa miaka 12.
Bibiliya tubwira neza ko yavuye amaraso mu kiringo c'imyaka 12.
Sijui wewe hiyo shida yako imekaa miaka mingapi.
Jewe sinzi ico kibazo cawe kimaze imyaka ingahe.
Sijui hiyo hitaji yako imekaa miaka mingapi.
Sinzi uwo mutwaro wawe ubayeho imyaka ingahe.
Sijui umeomba hiyo kitu umekiombea miaka mingapi.
Sinzi ico kintu wagisengeye imyaka ingahe.
Lakini ninachokwambia leo,
Ariko ico ndakubwira uyu munsi, ntucike intege,
usikate tamaa. Endelea kuamini.
bandanya kwizera.
Maalumu Mungu bado yuko katika kiti cha enzi.
Ubwo Imana ikiri ku ntebe y'inganji, ntucike intege.
Usikate tamaa. Amini Mungu tu.
Bandanya wizera Imana.
Hiyo kitu iko na solution.
Ico kintu cawe gifise inyishu.
Mbona mseme amen?
Ko mutavuga amen?
Haleluya.
Amen.
Sijui hiyo shida yako umeiombea miaka mingapi.
Sinzi ico kibazo cawe wagisengeye igihe kingana gute.
Sasa nikipanda unapanda mtumishi. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Sijui ya kwamba ni nini umehitaji na mpaka umekufa moyo.
Sinzi ngo niko wari ukeneye cyangwa ukeneye cyaguciye intege.
Kwa sababu huyu mama amemaliza miaka 12 akitafuta jawabu ya ugonjwa wake.
Kubera uyu mumama yamaze imyaka 12 arondera ingene yokira.
Biblia inasema akauza vitu vyake vyote,
Bibiliya tubwiye agurisha ibintu byiwe byose.
na alipomaliza akakata kitumaini.
Arangije rero
Sasa
aca acika ivutu, acika intege.
unajua mtu ukimpigia simu na anakwambia hebu nipigie baada ya lisali moja
Urazi iyo umuntu umutelefone ashobora ngo rindira telefone inyuma y'isaha imwe,
nitakutumia hiyo pesa ama ninakutumia mtu, alafu unaona saa inaisha, unampigia simu anakwambia we ngoja tu.
ati ndakurungikira amafaranga, cyangwa ati ndagutumiye umuntu, ugaca ubona isaha iraheze, ugaca umutelefone ati we rindira gusa,
Unajua unaendelea kukuwa na imani, alafu unampigia simu, baadaye simu inaita, hausikii akiitika, unaanza kuwa na mashaka.
utangura kubanira kugira wizere, hanyuma ukamutelefona, hanyuma telefone igasona ntiyitabe, utangura kugira amakenga rero ati kabaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu unapiga simu, simu tena inaita, alafu unasikia hapokei.
Hanyuma ugatelefona, telefone igahamagara kandi ukumva ntiyitavye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unapiga simu, unasikia imezimwa.
Hanyuma ugatelefona, samahani ni mteja,
Ndio pale unaonaga mtu anaweka mikono.
utushira amaboko hejuru ukavuga ngo ye karabaye.
Hapo ndipo mwanadamu anaanza kusema hapa nimebaki mimi na Mungu sasa.
Aha niyo umwana wese avuga ngo hasigaye jewe n'Imana gusa.
Bwana Yesu asifiwe.